Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitabu chetu ni Suwaru min Hayati Sahaba, mjaladi wa pili, almujalladu thani, na leo tuko kwenye ukurasa wa 421. Sahaba ambaye tunataka kuzungumza habari zake ni Amr ibn Umayya ad-Damri. Jina lake ni Amr ibn Umayya ad-Damri. Si mtu maarufu kabisa huyu, si katika masahaba maarufu, lakini hebu tutizame habari zake tuzione. Intadaba rasulu, aliteua Mtume sallam sitatan, watu sita, mina sahabati, katika masahaba, liyahmilu kutubahu, wabebe barua zake, ila udhamai, kwa wakubwa muluki wa falme al-ardhi wa dunia. Jambo hili tumelisema katika darsa zilizopita kwamba katika miaka ya mwisho Mtume sallam alikuwa akipeleka barua kwa wafalme mbalimbali wanaotawala duniani, kwanza kuwatambulisha kuwa yeye naye ni mtawala vile vile katika dola ya Madina, lakini pili kutaka kujenga mahusiano ya ujirani na maelewano katika maisha ya dunia. Wakana ahada haulai sittati, na alikuwa mmoja katika hao sita waliopewa barua alikuwa Amru ibn Umayya, tunayetaka kusoma habari zake. Kwa hivyo alikuwa ni mjumbe maalum wa kubeba barua kupeleka katika dola za watawala wengine. Ana heshima ya kibalozi huyu katika diplomasia za dunia, anakuwa kama balozi kwa sababu ya kubeba ile barua. Kanat sanatu alkhamisatu lilhijrati, ulikuwa mwaka wa tano wa hijra. Minashaddi sanawati, katika migumu miaka, basan ya mapambano, fil harbi, katika vita, dairati, vinavyozunguka, baina almushrikina, baina wa makafiri wa Muhammadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ni katika miaka ambayo vita vilikuwa vimepamba moto kweli, na Mtume salamu alikuwa anaandika barua kupeleka kwa wafalme wengine kupunguza makali, wasiunge mkono upande huu wala upande ule, iwe kama ni vita abaki yeye na wale wanaoshindana nao tu. Anapunguza makali ya kuungwa mkono kwa makafiri na kuchukiwa yeye. Kwa hivyo alikuwa anafanya diplomasia hiyo ya hali ya juu. Hili ndio jambo ambalo sisi Waislamu leo limetushinda. Tunadhani kwamba tunaweza tukapambana na makafiri wote kwa wakati mmoja. Hatuwezi. Lazima tufanye diplomasia. Wako makafiri wengine wawe si adui zetu katika mapambano. Unaona Mtume salama anapeleka barua kwa wafalme ambao si Waislamu kupunguza makali, wasiunge mkono upande ule mwingine. Lakini sisi ndio kwa sababu dawa zetu na harakati zetu haziongozwi na wasomi, na watu wakishakuwa na misimamo mikali, sisi mashehe wanatuona ndio wanafiki. Sasa matokeo yake wanachukuana watu ambao hawana taaluma ya dini, wanajaza hamasa ya kidini, hawajui kama kuna makafiri wengine mnaweza mkafanya nao diplomasia, wanakwenda tu. Inakuwa wanataka kupigana kama Bruce Lee, kwamba mbele adui, nyuma adui, kushoto adui, kulia adui, kwa teke moja uwapige wote. Ile ilikuwa ni michezo ya sinema tu ndugu yangu. Bruce Lee teke moja anapiga watu wanne, anazunguka na waangusha wote. Sasa huwezi, you cannot fight in all fronts at par. Huwezi kupigana vita katika maeneo yote kwa wakati mmoja. Mbele unapigana, nyuma unapigana, kulia unapigana, kushoto unapigana kwa wakati huo huo mmoja. Utashinda vipi vita hivyo? Lazima useme huyu napambana naye, hawa tunafanya kidogo uhusiano ili tusonge mbele. Lakini ndio hikma hizi tunazikosa sasa hivi. Mapambano yetu sisi yanakuwa hayana mwongozo, na wanazuoni wanaonekana kuwa wanafiki, wakifundisha wanaonekana hawafai. Dhalika, imekuwa hivyo, anna Quraishan, kwamba Makuraishi junna jununuha, ulipata wazimu wazimu wao, manake walicharuka. Kiswahili chetu sasa sema walicharuka baada ya kuona Mtume sallam anafanikiwa na nini, wakacharuka wale Makuraishi. Hina raat, walipoona kifata almuslimina, upande wa Waislamu, tarjuhu, unapata nguvu, alaiha, kuliko wao, fi kulli yaumin, kila siku. Kifa hasa ni ile sahani ya mizani inokaa upande huku jiwe na upande huku kinaingia kitu, kama ni nyama, kama ni mchele, ile kifa. Kwa hivyo kisahani cha Waislamu kinapata nguvu dhidi ya kisahani chao cha mizani kila siku, ndio tarjuhu, kupata nguvu. Wa anna alharba, na kwamba vita ghadat, vimekuwa binisbati laha, kwa upande wake Makureishi, harba baqain au fanain, vita vya kubaki au kutoweka, yani tunaita vita vya kufa na kupona katika Kiswahili. Kwao Makureishi imekuwa vita vile ni vya kufa na kupona, yani ama wakubali kumalizika au wapambane, hawana namna.
Hali imeshakuwa ngumu kwao, na yale walioyafanya mwanzo dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake ndio yanayowasuta. Wamewatesa wakina Bilali, wamewatesa kina Swaibu Rum, kina Khubaibu, wamewaua, wamewanyanyasa watu, wamewafanyia vitu kina Sumaya, Ammar bin Yasiri, mzee Yasir, wameteseka vibaya sana. Sasa hao waliowatesa ndio wanapata nguvu sasa. Lazima utakuwa na mchecheto. Kama ulikuwa unapata mashuzi mawili kwa siku utapata 10. Mengine yanaongezeka kwa hofu, si kwa sababu ya tumbo, kwa sababu ulifanya vibaya. Na hili tunajifunza kuwa usimtendee mtu ubaya mpaka ikawa akija akapata nguvu, wewe ukawa huna raha ya maisha. Na sisi katika bara la Afrika ndio moja matatizo yetu, mtu akipata nafasi anamnyanyasa mwenzake we mpaka inapotokea hali ya kugeuka yule mwenzake akapata nafasi, yeye anakuwa hana raha tena ya kuishi. Na Asia inafanyika hivyo hivyo, mbaya sana. Wewe unapopata nguvu, jali sana utu wa watu wengine. Kuna siku za kupanda na kuna siku za kushuka, kuna siku za kupata na kuna siku za kukosa, kuna siku za kushinda wewe na kuna siku za kushindwa wewe. Ndio ulimwengu ulivyo. Sasa unafikiri kwamba siku zote utakuwa hivyo tu, siku zote kwa hivyo? Haiwezekani. Haya ndio makosa makubwa sana walioyafanya Makoreishi. Ikawa sasa wana michecheto tu, wana wasiwasi tu, kila wakipata taarifa mji fulani umemunga mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam, mji fulani umekombolewa, mji fulani umeingia Uislamu, wao wanazidi hofu, hawana raha kutokana na ubaya waliofanya. Fajarradat lilqadha'i, basi wakajitolea Makuraishi kwa ajili ya kummaliza ala rasuli Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaihi kulla silahin, kila silaha, ukachomoa kila silaha ili kummaliza Mtume. Yani sema sasa tufanye vyovyote itakavyokuwa, lakini sio huyu Muhammad tummalize. Maana angalau akifa yeye hata wakitawala wengine tutapata nafasi kidogo ya kujitetea, maana huyu ndo hasa tulomfanyia ubaya. Wakachomoa, unaweza ukasema wajaradat fajaradat, wakachomoa Makuraishi lilqadhai kwa ajili ya kumaliza ala rasuli Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, kila silaha, wakachomoa kila silaha, bima fi dhalika, ikiwemo katika hizo silaha alightiyalu walghadr, kushambulia ghafla na kufanya hadaa. Shambulio la ghafla, kama itawezekana watokee watu kakaa mahala na salisha, wamshambulie ghafla wammalize, au ufanyike ujanja wowote ule, avutwe avutwe mahala aingie, yatengenezwe mazingira, kama limeanguka tawi la mti limempiga au jiwe au nini, lakini yatengenezwe mazingira ya khiana hivi amalizwe kwa namna yote, ama kwa kuvamiwa ghafla au kwa kufanyiwa ujanja khiana, ili wamalize. Washamuona tatizo, lakini tatizo hilo wamelitengeneza wao. Maana mtu mwema ukimkandamiza ukimkandamiza, akija akapata nguvu, unapata wasiwasi wewe sasa uliomkandamiza. Walam yakun almuslimuna, na hawakuwa Waislamu ghafilina, wameghafilika an kaidi Quraish, juu ya mikakati ya Makuraishi. Waislamu upande wao walikuwa macho mikakati ya Quraish inayofanywa na Makuraishi, wao kila mmoja wanautizama, hapa wanakusudia nini, hapa watafanya nini, hapa watafanya nini. Na hili nalo ndo ambalo sisi Waislamu leo limetupita. Tumeghafilika na mikakati ya maadui zetu, wala hatuijui inafanywa vipi, wala wasiwasi hatuna. Badala yake tunaitana wenyewe kwa wenyewe makafiri. Mimi hili ndo linalonikera kuliko yote, ya kwamba kutokea Muislamu akasimama alafu Waislamu wenzake akawaita makafiri, wakati huku tuna maadui chungu zima wanatukandamiza, alafu sisi wenyewe tunakaa tena, alafu tunapakiziana majina mabaya mabaya. Maana yake nini? Mtu akishakuwa Muislamu mwenzio, sema mimi na yule ni Waislamu, ingawa yeye anaamini hivi, mimi naamini hivi, kidogo katika mambo haya tunatofautiana, sema zile tofauti zilizopo, jenga hoja yako, lakini si kwa kiwango tena cha kumtoa mwenzako kwenye Uislamu. Kile kinakuwa kikubwa, wepesi sana kuwatoa wenzao katika Uislamu kwa sababu ya tofauti tu. Mpaka mimi mtu mmoja akaniuliza, wewe Sheikh Msabah, sasa madhehebu gani? Maana watu wote unawavumilia. Kaambia kila Muislamu mimi namvumilia, potelea mbali na nisiwe na madhehebu. Kwani madhehebu kitu gani? Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atatuuliza madhehebu, atatuuliza Uislamu. Katika masuala ya kaburini kule, madinuka, nini dini yako? Lakini ulizwi ma madhhabuka, madhehebu yako nini? Hakuna suala la madhehebu kaburini wala akhera, kuna suala la dini tu. Sasa kwa nini hapa tukae tung'ang'anie madhehebu sisi kugombana? Haifai. Hatujenge Uislamu kwa kutetea madhehebu. Wala aqalla minha dharawatan wa ba'san, wala hawakuwa wachache kuliko hao nani? Hao Makuraishi. Dharawatan wa ba'san, hii dharawa tukiitafsiri dharau na basi na mapambano, yani kwa maana ya kwamba hawakuwa hawa wako chini kuliko Makuraishi katika kuwaonesha kuwa sisi hatuwajali nyinyi, kuwadharau. Kudharau katika vita ni sehemu ya mapambano, lakini usio unadharau huku utizame ule Ule uwezo wa mwenzako. Yaani usimuogope ukamtukuza yule unayepambana naye, mchukulie kuwa haniwezi. Na siku zote sema wewe huniwezi. Ndio dharawa hiyo, Dharau. Yaani wale Makureishi wasema nyinyi hamna lolote, hata mkiungwa mkono na nani hamtuwezi sisi. Na wale Waislamu waseme na nyinyi hata mkifanya nini hamtuwezi. Iwe dharawa huku na huku katika mapambano. Huyo anajua kwenye kucheza mchezo kama hivi zumna au keramu au bao, lazima usimuoneshe mwenzako unamuogopa yule, japokuwa atakushinda. Haikuonesha wewe tutusa tu, nitakumaliza tu, nitakufunga wewe tobwe. Siku ile uliokota tu, kwani kipofu si anaweza kujikwaa akaokota pesa? Na wewe kipofu ulijikwaa ukaokota pesa siku ile. Unamwambia maneno yale ya dharau dharau yale, kwa sababu usimpe nafasi akapata kiburi kwamba atakushinda. Na katika vita lazima hiyo upande wa pili umuoneshe dharau. Tumefahamiana? Kwa sababu yale ni mapambano na pale dharau ni silaha. Lakini sio huko kwenye maisha ya kawaida, huko haifai kuoneshana dharau. Lakini kule lazima kutambiana, lazima na nyie mtambe. Tumefahamiana eh? Wabasan, na ukali au mapambano. Hawakuwa wachache kuliko wale Makureishi kwa dharau na mapambano, yani kwa mabezo ya kivita na kujigamba na mapambano. Waqad kana liluyuni, na ilikuwa kwa wapelelezi, walfidaiyina, na wanaojitoa mihanga, fi kila almuaskaraini, katika zote kambi mbili, sha'nun, kulikuwa na jambo, ayu sha'ni, kubwa jambo hii, ayu tunasema kubwa jambo. Kuna wawili katika vita. Kwanza liluyuni, macho, lakini kusudio lake manake ni wapelelezi. Tunasema katika lugha ya Kiarabu likitumika neno jicho wakati mwingine inakusudiwa mpelelezi. Liluyuni, macho, yani jawasis. Na namba mbili kasema huku aluyunu aljawasisu, chini hapo wapelelezi. Kwa sababu mtu anayepeleleza aghlabu anatumia nini? Anatumia jicho. Mpelelezi hatumii mdomo, aghlabu hutumia jicho akatizama mambo, hasa kwenye mambo ya vita. Kwa hivyo wapelelezi walikuwa na jambo lao, yani wana faida yao iliyopatikana, na wale wanaojitoa mihanga, kwa maana yeye yuko tayari kutangulia mbele afe, lakini apatikane mafanikio. Hapa ndio penye ugumu wa vita, kwamba yeye anakwenda kufa, lakini kuna mafanikio yatapatikana kwa kufa yeye. Hao ndio wanaojitolea mihanga, ambayo siku hizi makundi yote yenye misimamo mikali yanalichukulia jambo hili, lakini wao wanalitumia katika mazingira ya amani, hawalitumii katika mazingira ya nini? Ya vita. Linatumika katika mazingira ya vita, halitumiki katika mazingira ya amani. Sio aje mtu hapa akajifunga mabomu alipuke yeye na sisi tufe hapa, si vita hivi, hii ni amani. Basi walikuwa na jambo wao fi kila almuaskaraini, katika kambi zote mbili, kwa upande wa makafiri na upande wa Uislamu. Sha'nun, walikuwa na jambo, aiya shani kubwa jambo lenyewe, yani walikuwa na mchango mkubwa katika vita hivi, wapelelezi na wale waliojitoa nini mwanga. Wa fi dhati yaumin, na katika siku moja, waqafa rasulu, alisimama Mtume salawatullahi wasalamu alayhi fi khawasid ashabi, katika watu makhsusi wa masahaba zake, si wote, kachagua watu maalum, na Mwenyezi Mungu huwa anampa wahi, anampa ilham kumwambia kesho zungumza faragha na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. Lakini pia na uwezo wake wa kuongoza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawajua watu kwa vipaji vyao. Kwa hivyo wakati mwingine anazungumza na watu maalum, si kila jambo anazungumza na kila mtu. Na hili nalo Waislamu siku hizi limetushinda. Mtu anaweza kuwa na jambo lake zuri akasubiri apande kwenye membara analisema mbele ya kila mtu, mpaka wapita njia wanasikia. Yako mengine si ya kusemwa hadharani, yanasemwa katika maeneo maalum na watu maalum. Ndio Waswahili wanasema kuna mazungumzo ya chumbani, kuna mazungumzo ya ukumbini na kuna mazungumzo ya barazani. Kwenye ile nyumba yako, so una baraza. Kwenye baraza unazungumza, lakini mazungumzo ya barazani sio mazungumzo ya ukumbini. Na ukumbini unazungumza, lakini mazungumzo ya ukumbini si mazungumzo ya chumbani. Unaozungumza na mkeo chumbani, mnaweza kuambizana maneno makubwa makubwa. Sitaki kusema hapa, najua Dachi atapiga kelele. Sijui kama hajaondoka. Yupo. Yako ya chumbani unaweza kumsifu mama watoto viungo vyake vyote, lakini unamsifu wapi? Mko chumbani ndio unasifu viungo vya mkeo. Sasa unasifu viungo vya mkeo ukumbini ili iwe nini? Kashfa. Kwa hiyo kuna mazungumzo ya ukumbini, kuna mazungumzo ya barazani, kuna mazungumzo ya chumbani. Sasa hivi sie Waislamu hatujui mazungumzo ya chumbani yepi, ya ukumbini yepi, ya barazani yepi, lolote lile linamwagwa tu. Hatuwezi kufika namna hiyo. Tabu sana. Haya, twendeni. Kwa hivyo akawachagua watu maalum, wakala akasema, man yadhabu ila makkata mutakhafiyan, nani miongoni mwenu atakaye kwenda Maka kwa kujificha? Watu wale Makuraishi wasijue na watu wasijue, anyemelee nyemelee apenye aingie Maka. Sasa unafikiri ile tena utakaa kwenye hutuba ya Ijumaa useme jamani, anayeweza kupenya penya akaenda akaingia kule kwa maadui makafiri, utalisema hapa?
Hamwezi kufanikiwa kwa namna hiyo. Lazima kuwe kuna mikakati na uongozi. Sisi hatuyawezi haya. Harakati zetu zote zitatoa mihanga sana, watu watafungwa, watu watakufa, watu watapigwa, tutachukiana na mafanikio yatakuwa machache sana. Kwa sababu ile mikakati yenyewe hatuisomi katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika mwendo wa masahaba. Tunajitolea tu kwenye vichwa vyetu. Man yadhhabu ila makkata mutakhafiyan, nani atakayekwenda Maka kwa kujificha ficha? Wa yuhdithu fil qaumi atharan, akaanzishe katika watu wale jambo tadhkuruhu al-arabu, litasemwa na Waarabu wote. Akaanzishe jambo huko varange varangati, watu wote walizungumza, lakini ende kimya kimya. Wayatina bima jadda indahu min akhbari, na akatuletee katika lilokuwa jipya miongoni mwao katika habari. Wana habari gani mpya dhidi yetu sisi? Akapeleleze, alete mawili afanye. Moja, aanzishe kitu ambacho kitazungumzwa na watu wote, lakini pili, aje na habari, wana mkakati gani hawa mpya dhidi yetu sisi. Anazungumza na watu maalum. Faqama ilaihi, akasimama kwake Amr ibn Umayya ad-Damri. Inaonekana naye alikuwemo kwenye hicho kikao, ndio huyu tunayetaka kuzungumza habari zake leo. Akanyanyuka, waqala, akasema ana ya Rasulullah, mimi nitafanya kazi hiyo, wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Fambasatat, zikakunjuka asariru rasuli, siri za mtume, yani akafurahi. Waqala, akasema anta laha ya aba Umayya, basi wewe umepata heshima hii baba Umayya. Maana inawezekana naye mwanawe alikuwa anaitwa Umayya kwa sababu jina lake Amr ibn Umayya, au pengine kwa heshima tu anaitwa baba Umayya, lakini hilo Umayya ni jina la baba yake, na anaweza kuwa na mwanawe vile vile kamuita Umayya, kwa hivyo anaitwa baba Umayya. Akaambia basi umepata wewe heshima hii baba Umayya. Yani kwa maana akamwambia sawa, kazi hiyo ifanye wewe. Kana Amr ibn Umayya ad-Damri min anjadi al-Arab, alikuwa huyu Amr ibn Umayya ad-Damri min anjadi al-Arab. Namba moja akakwambia anjadi jam'u najid wa huwa shuja'u alladhi yaf'alu ma yu'jizu ghayrahu, ni yule shujaa anayefanya jambo linalomshinda mwingine. Kwa hivyo alikuwa miongoni mwa mashujaa wa Waarabu. Almadudina, wenye kuhesabika, yani kidogo sana, kama aliposema ayyama ma'dudatin, siku zenye kuhesabika, yani kidogo sana, ukiwatafuta ni wa kuhesabu, wa kudondoa dondoa, na yeye alikuwemo. Jari alqalbi, jasiri wa moyo, zakia alfuadi, hodari wa kifua, lakini tunasema sisi hodari wa akili. Kwa matumizi yetu ya Kiswahili tunasema hodari wa akili, lakini jasiri wa moyo, yani haogopi, ni mtu si moga. Kupatwa matatizo kwake ni jambo la maisha tu lipo, na hodari sana. Shadida almirrati, kasema mkali wa nini? Wa nguvu. Ana nguvu kweli kweli, si lazima nguvu za mwili, lakini ule mwili wake anajua kuutumia vizuri katika kufanikisha malengo. Kule kasema dhu mirratin fastawa, mwenye nguvu. Kwa hivyo huyu mkali wa nguvu, tena hadhira albadiha, yuko hadhiri wa akili, yani akili yake iko sharp, inaamua mara kwa mara na ghafla moja inaweza kufanya uamuzi. Ndio hadhira albadiha, mwenye hudhurio la akili, maana yake mkali wa akili, akili yake kali. Fama min uqdatin, basi hakuna fundo illa laha hilun, isipokuwa lina utatuzi. Laha indahu halun, isipokuwa lina kwake utatuzi. Hakuna fundo isipokuwa kwake lina utatuzi, maana yake hakuna jambo gumu kwake isipokuwa anayo njia ya kulilainisha. Kama ilivyokuwa kila fundo kwake ukimpelekea atalifungua tu. Kile Kiswahili chengine, hakuna tata lililokosa utatuzi kwake. Tata linaitwa tata lile, tumefahamiana eh? Na mshipi umeingia matata, maana yake umeingia mafundo. Alisema Mgunya mmoja katika shairi la Kiswahili likawa gumu kweli, likasumbua watu. Alisema tata litatile tata, tata litatile gunge, lije wembe la kupata na noo la mviringe. Kila kichochoro nakijua, yajua akipita hapa akatoka hapa pale, lile jumba lile Saidi pale Mpaya nyuma, lile jumba mlokuwa mkikaa, alafu nyuma pana uchochoro ule uko safi siku hizi, karibu na kwa kina Yusri, ule uchochoro unaopita katikati sasa hivi uko safi ule taize. Zamani ule uchochoro kwa vigae nini, mara unateleza. Sasa akipiga pale anajua anatoka wapi, akitaka anakuja zake tena Transocean, akitaka anapita kwa Biratiba huku anachomoka, anakwenda kwa Salema Dawa. Kuna vichochoro chungu chungu nzima. Kwa hivyo na hii Maka yeye alikuwa akivijua vichochoro vyake, nikipita hapa natoka hapa, nikipita hapa natoka hapa, nikipita hapa natoka, anajua sana. Ndio tunamsema. Tumefahamiana eh?
Fama zilna nakhruju min shi'bin, basi tukawa tunaendelea kutoka kwenye kiunga, wanadkhulu fi ukhra, tunaingia chengine, tunatoka mtaa huu tunaingia mtaa huu, hata adhauna, mpaka wakatupoteza, wakawa hatujui. Mimi nawapitisha huko kichochoro hicho kidogo, tunakata mapande vichochoro tu, fa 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 fa, tunakwenda. Wa yaisu minna, wakatukatia tamaa. Waadu adrajahum, wakarudisha virago vyao, wakarudi nyuma sana, hatujawapata, sijui wamekwenda wapi. Wamo mle mle, lakini wanazunguka tu, wakitoka huku kaingia huku. Dakhaltu ana wa sahibi, nikaingia mimi na mwenzangu kafan, pango moja, fi dhurwati jabalin, katika kilele cha jabali. Kuna majabali alafu anakuwa na mapango, na pango linakuwa kama chumba. Nikaingia kwenye pango. Zamani sisi huku mji Mkongwe tunategemea majumba mabovu, ilikuwa kwenda kujificha kwenye majumba. Siku hizi yamejengwa jengwa yote. Zamani ilikuwa mara mtu hata wezi walikuwa wakikimbilia majumba mabovu. Sasa hawa ni mapango. Kaingia kwenye pango katika kilele cha jabali. Wabitna fihi, tukalala ndani yake, lailatana tilka, usiku wetu wote ule tukalala mle pango. Falamma asbahna, palipopambazuka, tulipoamka, raaina qariban min alkafi, tukaona karibu na lile pango, rajula, mtu mmoja, yara hisana lau, anachunga farasi wake. Kaja asubuhi huyo kuchunga farasi karibu na lile pango. Haya, falazimna makanana, tukabaki mahala petu, wasakanna, tukatulia, anil harakati, na harakati, hatukuleta harakati nyingi, likai la yashura bina, ili asije akapata hisia kuwa sisi tupo, akenda akatoa nini taarifa. Lakinahu, lakini yeye ma labitha, kukaa muda, an aqbala ala alkafi, akaja huku kwenye pango, wahamma bidukhuli, akakusudia kuingia pangoni. Pengine pango hili naye mchana hulitumia, anakuja huku huku. Sasa ndo yale yale tunayoyakataa. Faqultu fi nafsi, nikajiambia ndani nafsi yangu, in huwa raana, yeye akituona huyu saha atapiga kelele biala sauti, kwa sauti yake kubwa, kwa sababu jana usiku walikuwa wanatutafuta kote huko, lazima anayo taarifa huyu. Sasa kama kaja asubuhi na farasi akituona atasema wako huku, hawapa tena, yuko juu ya jabali wakati huo, sitakuwa balaa, zitafika sauti kule. He, mu'dhinan, akiwatangazia Quraishan makuraishi bimakani, na mahala tulipo sisi. Wakana ma'i khinjarun, na mimi nilikuwa na khinjar au khanjar, wengine wanasema khanjar bil fathi, hasa watu wa Oman wanasema khanjar, lakini huyu kasema khinjar. Nilikuwa na nini? Jambia. Jambia ni jamii ya panga, lakini linakuwa fupi, halafu mwisho limepinda. Watu siku hizi kwenye mambo ya harusi wanapenda sana bwana harusi kuvaa hilo, Linakaa hapa kwenye nyonga. Basi nilikuwa na hilo jambia au khanjar au khinjar, Na wewe itie fatha hii khanjar. Sisi zaidi tunasema khanjar kuliko kusema khinjar. Basi nilikuwa na khanjar, toba ya Rabbi. Fawathabtu alayhi, nikamrukia, wa aghmatuhu fi thadyihi, na nikalizamisha kwenye chuchu lake, kwenye titi lake, sehemu ya kifua, nikamjazia lote khanjari, nikalishindilia kwenye kifua chake. Thadi ni sehemu ya chuchu, sehemu ya ziwa. Fasaha sayhatan, akapiga ukelele, radadat sadaha ashabu, ulipokewa mwangwi wake na viunga vingine. Yani ile eko, eko ni ile kusema sauti alafu ikarudi. Hey, hey. Tumefahamiana eh? Yani kwa maana sauti ikafika alafu ikajirudia, kama sehemu iliyokuwa iko wazi au haijakaliwa muda mrefu, ukisema hey, na utasikia kama unajibiwa hey. Ile ndo sada, mwangwi unaitwa kwa Kiswahili ule. Radadat sadaa, ukarudisha mwangi wake ashiabu kwenye vile viunga. Faghadat sayahatin, basi akawa makelele mengi sasa, hey, hey, yakasikika. Fama huwa illa qalilun, haukuchukua muda isipokuwa mchache. Hata raaitu nnasa, nikaona watu yazhafuna, wanasota nahwa masdari sauti, yani wanakimbilia mahala pa chanzo cha ile sauti, mahala palipotoka ile sauti wanakuja. Faudtu ila makani, nikarudi mahala pangu, filkafi, kwenye pango. Wasakantu, nikatulia, ila janibi sahibi, upande wa rafiki yangu. Falamma adraku sahibahum, walipomkuta mwenzao, wajaduhu, wakamkuta fi akhiri ramaqin, katika nini, pumzi ya mwisho, ya mwisho pumzi. Ramaq ni pumzi ya mwisho. Faqalu lahu, akamwambia man darabaka, nani kakupiga? Faqala, akasema Amru ibn Umayya, anamjua. Tumesema huyu mtu ni maarufu, umaarufu ndio hatari yake hiyo, umenifahamu? Faqalu aina huwa, wakasema yuko wapi? Faalajahu sautu, ikaanza kumkwama kwama sauti, ko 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 ko, ndo anakata roho. Kasema faajalahu, faajalahu almautu, yakamtangulia mauti, yani akafa kabla an yadullahum alaina, kabla haja nini, hajatuonesha. Ina maana akakata roho kabla hajawahi kuonesha tuko wapi. Hiyo ndio ilosaidia. Wa ala raghmi, na pamoja na kwamba min annana kunna qaba qausaini minhum, tulikuwa sawa na pinde mbili tu baina yao. Qaba qausaini, upinde na upinde, Ule upinde maana unakuwa umepinda hivi, ukipima kipimo kimoja na upinde wa pili sawa na hatua mbili tu, ndio kaba kausaini. Tulikuwa kama vile hatua mbili tu baina yetu na wao, minhum au aqalla, au chini ya hapo. Lakini haya ni maneno yanasemwa na Waarabu kwa maana kuonesha hatukuwa masafa marefu na wao. Kana qaba qausaini au adna, tulikuwa karibu sana na wao. Nasma'u ma yaquluna wa nubsiru ma yasnauna, tunasikia wanaoyasema na tunaona wanaoyafanya. Fa innahu lam yakhtur li ayyin minhum, lakini haikupita katika mawazo yoyote miongoni mwao, an yalija alaina, kupenya kwetu, alkafa, ndani ya pango. Hawakufikiria kuja pangoni, kwa sababu hakuwahi kuambia kuwa wamo mle pangoni, nao hawakufikiria. Mwenyezi Mungu tu kaleta rehema yake. Wa inama ntalaq, walichomoka, yabhathuna anna, wanatutafuta, waraa dhalika, nyuma ya hilo pango, wanazunguka jabali, wanatazama huko sawa. Falam yaqifu lana, hawajatugundua, ala athari, kwa athari yote. Falamma, ilipokuwa, lam yaqifu lana, hawajatugundua, ala athari, kwa athari yote, ihtamalu sahiba, wakambeba mtu wao, wamadhau bihi ila Makka, wakenda naye mpaka wapi? Makka. Si adhana hiyo itakuwa au ni adhana hiyo tayari eh? Hiyo ni ya simu eh? Labithtu ana wa sahibi, nikakaa mimi na mwenzangu, fil kafi, katika pango, sahaba tadhalika nahari, kiwango kiwingu cha mchana ule, yani mchana kutwa, kiwingu cha mchana ule manake mchana kutwa. Falamma janna alaina al-lailu, ulipotufunika usiku, qultu lahu, nikamwambia annaja naja, tujiokoe tujiokoe. Fa inna uyuna alqaumi, kwani macho ya watu hawa, anakusudia wapelelezi, tamfudhu al-ardha nafdhan, yanakunguta dunia yote, kukunguta, bahthan anna, kwa kututafuta. Manake anakusudia macho yanazunguka kila mahala kututafuta sisi. Sasa tutafute namna kujiokoa, kiza kishaingia. Falamma akhadhna fi tariqi almadina, tulipoishika njia ya kwenda Madina, tadhakartu Khubaiban, nilimkumbuka Khubaib yule sahaba aliyetundikwa kwenye nini lile gogo, na wakasema mwache pale mpaka aoze. Wakana almushrikuna, na walikuwa makafiri, kad dhafiru bi, wamefaulu kumpata, wakatalu na kumuua, wasalabuna, wakamtundika, ala khashabatin, kwenye gogo, fi dhahiri Maka, katika nje kidogo ya mji wa Maka. Waqamu alaihi harasan, wakamwekea walinzi, liarahu nasu sabaha masaa, ili watu asubuhi na jioni wamuone huyu aliyesulubiwa hapa kwa makosa ya kuitetea dini ya Mtume Muhammad. Faqultu, nikasema wallahi la antazi'anna minhum, na hapa kwa Mungu nitawanyang'anya huyu, wala uwarianna, una nitakwenda kumstiri, nitamzika asikae pale anafedheheka. Yani wewe ukapona kwenye hili la pango huku kwa magutu magutu, bado anataka kuanzisha jengine la kwenda kuutundua mwili wa Muislamu kwenye kigogo cha mtende ili akauzike, badala ya kufikiria kuondoka sasa kishapona. Unaona watu majasiri jinsi walivyo eh? Basi haya, faja'alna tariqana, tukaifanya njia yetu, ala almakani alladhi uqima fi, tupitie pale mahala aliposimamishwa Khubaib. Japokuwa ilikuwa si lazima kupita pale, tungepita kwingine, lakini tuchepuke kidogo twende tuingie. Tukapita. Falamma danauna min alharas, tulipokaribia, tuliposogelea wale walinzi, qala ahaduhum, akasema mmoja wao, wallahi ma raaitu mishyatan, na hapa kwa Mungu sijaona mwendo ashbahu unaofanana zaidi bimishyati Amr ibn Umayya kuliko mwendo kabla hadhihi laila, kabla usiku. Yani akasema huyu anayekuja yule anatembea kiza kiza, yule anafanana na Amr ibn Umayya. Wakwambia watu wanamjua sana mpaka anavyotembea. Walaula annahu asbaha fil Madina, na isingekuwa kwamba tayari ukishafika Madina, la qultu innahu, wangesema ndio huyu hapa. Lakini kwa time hizi na jinsi walivyomkosa yule kishafika Madina, si yeye, lakini wanafanana sana, anajiconfuse kwenye kichwa chake. Fatasamamtu an maqalati, nikajitia uziwi na maneno yake, nikajifanya kama siyasikii. Kaannaha la ta'nini, kama kwamba hayanihusu mimi. Tasamamtu, nimejitia uziwi. Idaitu samama, chini kasema nimedai kama kiziwi. Wa kaanni lam asma shay'an, na kama kwamba mimi sijasikia nini kitu. Nikajitia pambani, Kiswahili cha Mombasa. Wajitia pambani, wayasikia vyema haya, lakini wajitia pambani tu. Yaani unayasikia vizuri ya maneno lakini unajifanya usikii. Kujitia pambani yani kuchukua pamba ukatia kwenye masikio, kama yule usikio wasema kujitia pambani. Cha Mombasa, lakini hicho si cha hapa eh? Mombasa ya Kenya, sio Mombasa unaokaa wewe pale. Ya Kenya. Fatasamamtu, nikajitia pambani, amma qalati, juu ya maneno yake, kaannaha la ta'nini, kama kwamba maneno hayo hayanihusu mimi. Wa madhaitu, nikaenda fitijai, katika mwelekeo khashabati salbi, wa gogo la kusulubiwa yule Khubaib.
Falamma hadhaitu, nilipolisogelea, wathabtu alayhi, nikamrukia, waqta alayhi, nikalirukia lile gogo, waqtala'tuha, nikalingoa mimakani ya mahala pake, wahamaltuha, nikalibeba ala hati, kwenye bega langu, wantalaqtu, nkenda mbio biha nalo, aduna, kwenda mbio, adwan, kwa kasi, kaungoa msalaba na kamchukua yule jamaa kwenye msalaba mbio anatoka naye. Falahiqa bia, wakanifuata alharas, wale walinzi, wamazalu, wakaendelea yatrudun, wananifukuza, hata balagtu jurufan, mpaka nikafika kwenye uwanda wa jabali. Juruf ni ardhi kavu, lakini iko karibu na jabali. Panakuwa kabla hujafika kwenye jabali pana jiwe gumu sana linafanya kama uwanda hivi, ndio juruf. Tahtahu, chini yake, masilu ma'in, kuna mafuriko ya maji, mchirizi wa maji adhimi, ni mkubwa sana. Fa alqaitu, nkamtupilia mbali yule Khubaiban fihi, ndani yake achukuliwe na maji ende, bora asombwe na maji ende akaanguka huko aliwe na mamba chochote kuliko kubaki pale katundikwa na makafiri. Wanaonesha mfano wa mtu anayemnyanyasa katika Uislamu. Umefahamu jamaa alichofanya? Jasiri wa kweli kweli huyu jamaa. Sahaba kama sisi eh? Si tungeweza haya. Fakaffa alharasu anni, wakaniacha wale walinzi mimi. Wanaatafu ilaihi, wakalishughulikia lile gogo, liyukhrijuhu minhu, wakamtoe kwenye mto, kwa sababu wao wameambiwa wamlinde yule aliyekufa, wasinilinde mimi niliyoko hai. Kwa hivyo wanashughulikia maiti, hawanishughulikii mimi. Faghayabahu Allahu anhu, Mungu akampoteza nao, falam yajiduhu, hawakumpata, atokomea huko kwenye mto. Thumma madhaitu, kisha nkenda ana mimi wa sahibi na mwenzangu, hata awaina, mpaka tukaingia ila ghari, bainama nahnu fihi, tulipokuwa ndani ya pango hilo sisi, idh dakhala alaina kahlun a'waru, mara akaingia mtu mzima mmoja lakini chongo. Fasallama, akatoa salamu. Thumma altafata ilayya, kisha akanigeukia, wakala, akasema mimmani rajul, wewe kutoka kabila gani bwana wewe? Faqultu, nikasema min bani Bakr, mimi natokana na kabila la Bani Bakr. Famimman anta, na wewe je unatokana na kabila gani? Qala ana min bani Bakr aidan, akasema mimi natokana na kabila hilo hilo. Faqultu marhaba, nikamwambia karibu. Thumma innahu ma labitha, kisha kukaa, anistaja, akalala, wa rafa sautahu bilghina, akanyanyua sauti yake kwa kuimba. Faqala, akasema kwa ushairi, walastu bimuslimin ma dumtu hayyan wala danin lidini almuslimina, na mie si muislamu maisha yangu yote nitakapoishi hai sitasilimu, wala danin, wala si mwenye kufuata lidini almuslimina, na hiyo dini ya waislamu sitaki. Faqultu lahu fi nafsi, nikamwambia kwenye roho yangu, utanitambua, sataalamu, utanitambua, unajitapa kwa maneno haya, sataalamu, utajua wewe. Thumma amhaltu, kisha nikampa muda kidogo. Falamma nama, alipolala, akhadtu qausi, nikachukua upinde wangu, faja'altu ahada tarafai, nikafanya moja ncha yake, fi ainihi, katika jicho lake, asahiha, aliyokuwa zima, nikatofoa ule lile jicho la pili kwa chongo lile zima nalo nikalitofoa. Watahamaltu alaihi, tena nikajibebesha juu yake, yani nikalishindilia, bithiqali, kwa uzito wangu kuli wote, hata balagtu minhu alazma, mpaka likafika kwenye mfupa. Nitumbukiza kile kitu mpaka kagusa mfupa kule ndani kwenye jicho. Nikamwambia sasa uwe kipofu badala ya chongo. Thumma aikhadtu sahibi, huyu jamaa mkorofi kweli kweli. Nikamwambia hawa watu bwana, hii huyu ana hatari, kafanya mambo ya kitemitemi tu matupu eh. Thumma aiqadtu sahibi, kisha nikamwamsha mwenzangu. Wa qultu, nikasema annaja annaja, haya tujiokoe tujiokoe. Faqad ahdathu amra, nishazusha jambo mshenzimie. Basi tufike hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.